Vita ya kiteknolojia, mtandao wa Threads, mtandao mpya tishio kwa Twitter. Ikumbuke kwamba siku ya Alhamisi ni siku ambayo ilitangazwa rasmi ujio wa mtandao huu mpya wa Threads, na Watanzania wengi wamezama ndani.
Together, we can finally put people at the center of our technology and deliver an experience where we are present with each other. Together, we can create a more open platform with more ways to discover experiences and more interoperability between them.
Kampuni ya Meta inayomiliki mitandao ya Facebook, Instagram na WhatsApp imetangaza vita rasmi na mtandao wa Twitter inayomilikiwa na bilionea Elon Musk. Hii inatajwa kuwa vita kubwa zaidi ya kiteknolojia na wenzetu wanazidi kuwa imara kwenye eneo hilo. Meta wametangaza vita dhidi ya Elon Musk na kampuni yake ya Tesla, lengo likidaiwa ni kuidhoofisha Twitter. Huu ni ujio mpya wa app ya Threads ambayo matumizi yake ni sawia na Instagram, Twitter, Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Sema tu imebebwa na ushabiki wa mahasimu wa bilionea Elon Musk wa Twitter. Ibana wewe asikwambie mtu, uwezo wake ni sawa na mitandao mingine ambapo watu wana uwezo wa kushare picha, videos pamoja na meseji kwa marafiki zao. Uzinduzi wa app ya Threads unakuja baada ya mmiliki wa Twitter Elon Musk kuinunua Twitter na kuweka vipengele vingi vigumu kwa watumiaji wake. Threads inafanya kazi pamoja na Instagram japo ipo kivyake, ambapo ukipakua lazima uunganishwe na akaunti yako ya Instagram, yani wale followers wote wa kwenye Instagram ama baadhi yao pamoja na username unaenda nao kwenye app mpya Threads. Hii inatajwa kuwa ni fursa nyingine kubwa ya ajira na biashara, kuanzia uandaaji wa maudhui na biashara kubwa za mitandaoni. Ndugu yangu, niambie basi, je, na wewe usha download app hii mpya kabisa? Maana wenzako huko mitandaoni kumenoga. Hebu dondosha comment yako hapo, uniambie mtandao huu unauonaje ndugu yangu. Mimi naitwa Motel na pale Threads na kwenda kwa jina la Official Motel. Umebaki wewe ndugu yangu, hebu twende tukaangalie na uniambie mtandao huu kwako unauonaje. Hii ni Global TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Jitangaze na ofa ya Sabasaba. Tumia fursa ya msimu wa Sabasaba kutangaza biashara, bidhaa yako au shughuli za kampuni yako kupitia Global TV na mitandao yake ya kijamii. Katika msimu huu wa Sabasaba utapata punguzo la 50%. Iwe ni mahojiano ya kibiashara, yani business interviews ya dakika 5 au matangazo ya kawaida yasiyozidi dakika 1. Wasiliana na idara ya masoko kupitia namba 0755826488 au 0689338835 au 0627930228. Ofa hii inaisha Julai 10, 2023. Msimu huu wa Sabasaba na Global TV, tupande pamoja.